Zaidi ya vijana 150 wamejitokeza katika usaili wa udereva unaoendeshwa na kampuni ya wakala ya Bravo kwa ajili ya kazi ya udereva katika nchi za Qatar na Saudi Arabia. Akizungumza wakati wa zoezi hilo la usaili likiendelea, mwakilishi wa kampuni ya Bravo Hidaya Rashid amesema zaidi ya vijana 250 wanahitajika, ambapo baada ya usaili huo vijana hao watafuata taratibu zote zinazohitajika ikiwemo pia kuingia mikataba na kampuni husika kwa ajili ya kupatiwa ajira katika nchi hizo.
Tuko hapa leo kwenye viwanja hivi vya NHC kwa ajili ya kufanya usaili wa magari madogo ya madereva wa nyumbani, hata wale wa makampuni kwa ajili ya kuendesha mabosi. Kuna madereva wa VIP vile vile tutawatoa hapa, na baadhi ya vijana wameshakuja wamefanya usajili pale ofisini na leo wamekuja viwanjani kwa ajili ya interview, na kama mnavyoona interview inaendelea hapa, na mgeni wetu kutoka Saudi Arabia yeye mwenyewe ndo anawafanyia interview. Atakayepita basi amepita, na atakayefeli asikate tamaa, kwa sababu hizi nafasi zinakuja continuously. Leo zimekuja na wakati mwingine zinakuja. Vile vile kuna nafasi za madivers, wale wazamiaji zipo. Kuna ma housekeeping wa kike na wa kiume pia nafasi hizo zipo, pia tunafanya usajili pale ofisini. Vile vile kuna ma security hao wanakuwa kama vile customer service, wanaweza kufanya airport kwa ajili ya kufanya maelekezo wa wageni wanaofika pale. Kama
Fursa ya kuwa panahitajika madriving kuja kufanya interview siku ya leo kwa ajili ya safari za nje. Kwa hivyo na mimi nilipoipata hiyo fursa kama ni kijana, nikaona opportunity nyingi zinabeba vijana, na mimi kati ya vijana bado ni kijana, nikaona hii fursa itakuwa ni njema na mimi.
Sasa ni habari za kimataifa.